Waitara, Kwa nini kuna shangwe hii?
Naam. Hii shangwe ni kwa sababu ya moja, kwa sababu ya ushindi mkubwa ambao tumepata Tarime vijijini, lakini la pili ni baada ya kupata kiapo cha uaminifu kwa mbunge wa Tarime vijijini. Na hawa ni wananchi ambao ni wapiga kura wa jimbo langu, wapo zaidi ya 150 wamekuja kunisindikiza. Na kama unavyokumbuka huku bungeni kulikuwa na kelele nyingi sana, na kuna kauli ambazo nilitoa wakati fulani ikaonekana kama kauli tata. Nilisema watu watafuta kazi ya kufanya, lakini nilisema kwamba nitarudi bungeni kutokea Tarime vijijini. Sasa wao walipokea kauli hiyo kwa dhabiti, kwa uungwaji mkono, na wakaniunga mkono wakati wote wa kampeni, na nimemshinda mshindani wangu kwa zaidi ya kura 25,000. Sasa hao wakasema kwa niaba ya wale wengi wamekuja wachache kupata ushuhuda huu nikiapishwa, na baada ya kwenda kufanya kazi ya kuleta maendeleo katika jimbo la Tarime vijijini.
Watu hao wanaonekana wamekuamini sana na wamekuja kukuunga mkono mpaka hapa Dodoma. Sasa unawaahidi nini katika utendaji wako? Unawaahidi nini katika utendaji wako wa kazi?
Kimsingi Tarime ni vijijini, eneo ambalo lina changamoto nyingi, na tulizungumza nao kwa kweli, na nafikiri nitakuwa ni miongoni mwa wabunge wachache ambao tulifanya mikutano mingi sana tangu tumeanza kampeni mpaka siku ya kufunga kampeni. Kwa hiyo yako mambo tuliyokubaliana kufanya. La kwanza, wana imani kwangu sababu wanataka tukaondoe changamoto zilizopo katika jimbo la Tarime vijijini. Lakini jambo la pili ni ushirikiano. Hii ni dalili njema kwamba ni watu ambao tunakaa nao, ni ndugu zangu, ni marafiki zangu, bila kujali rika, vijana, kina mama na wazee, tuko pamoja sana. Kwa imani hiyo ambayo wamenipa, na mimi naahidi kwamba nitaendelea kuwa pamoja nao. Yale ambayo yatawezekana kufanya tutafanya pamoja, na kama kuna jambo litashindikana tutashirikiana kuambia kwamba hili limeshindikana kwa sababu hizi, ili tupange pamoja kwenda kuweza kutatua utatuzi na kulitatua.
Nikutakie majukumu mema ya ubunge.
Nashukuru sana.